RPC, mimi naitwa Elfas Ogweno. Mheshimiwa RPC, mimi nitangulia kama tunataka kweli tunataka kudhibiti kata ya Mabatini. Mimi nataka nikueleze mambo matano ambayo utaondoka nao hapa na wengine uondoka nao hapa mheshimiwa. Kwanza hiyo swala ya uzao, mimi nikuthibitishie kama huyu mwenzangu alivyothibitisha kwamba ndugu zake viongozi ndio wanaoiba hapa, ni kweli. Mheshimiwa, mimi nikutolee tu ukweli iliyopo. Juzi hapa shule ya Mtoni, tena shule ya sekondari, ndugu yake mheshimiwa diwani huyu alienda kaiba nondo pale, lakini mpaka leo RPC hatujui kwamba walichukulia hatua gani, kwa sababu ni wazao. Ingekuwa mimi Mjaluo sasa hivi ningekuwa Butimba.
Kwa majina mimi najulikana kama Margaret Magoma, ninatokea mtaa wa Mabatini Kusini. Kero yangu katika mtaa wetu kuna vijana wengi sana ni wavuta bangi, lakini vijana hao wamekuwa ni tishio, hata mchana wanakatana mapanga. Na pia hapo juu yetu kuna mlima ndipo wanapovutia bangi, na mwenyekiti wetu ambaye ni Yohana Mnono Mnono analijua hilo kwamba vijana wanavuta bangi, na pia kule Mabatini kupigwa mchana, kukatwa mapanga ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kero. Pamoja na kero hiyo, sasa tunajua unapotoka hapa mheshimiwa, tunaomba usalama, kwa sababu hawa viongozi tunaishi nao na hawa vijana tuko nao mtaani. Unaweza ukasema hapa hadharani umejitoa kama mbuzi wa Azazel kufa kwa ajili ya watu wengine, lakini changamoto inakuja, utasakamwa sana na wewe utaonekana ni kichomi wa mtaa. Kwa hiyo haya mambo yapo, tusifichane, ni tufikie hatua tumechoka. Kupigwa, kukatwa mapanga watu mchana ni wazi, kuibiwa ni wazi. Jamani, mtusaidie.
Mwenye nyumba ukuta umefuga jambazi, na wewe mwenye nyumba ni jambazi. Sasa hawa watoto, wazazi wanaofuga hao watoto na wenyewe wakamatwe kama wanaolea makundi ya wahalifu, ili kata hii iwe safi. Lakini nakushauri kamata wazazi, lakini wazazi wa wahalifu huwezi kuwafahamu bila wenye viti wa mitaa kukutajia na wajumbe wao. Wanafahamu hali halisi tunao mtaani, lakini akikamatwa mzawa tayari viongozi wa serikali wa kwanza wa OCS, huyo ni kijana wangu, mwachie. Wao ni walinzi na wa usalama kwa raia na mali zao kwenye mitaa yao, lakini hawawajibiki. Matukio yanafanyika mpaka mchana kweupe.
Mimi jina naitwa Sofia George, kwa jina linalofahamika nafahamika kwa jina la Mama Flora. Mimi kwa kweli kero yangu, kitu ambacho mimi katika maisha yangu kimenikera kabisa kata mpya ya Mabatini ni ulevi. Ulevi umechangia tabia mbaya sana, hasa mtaa huu wa Iraki hapa katikati hapa. Tumechoka RPC, sijui mkuu wa mkoa, naomba utusaidie kwa hilo. Watoto wa vijana wanatoka kata zingine, sijui wapi, sijui mabonde gani, wamehamia Iraki, imekuwa kama kisiwani.
Mimi kero yangu ni moja. Kero yangu ni kwa ajili ya wazawa. Wazawa, tukio lolote lile likitokea, ukipeleka ofisini, jamani, tuendeni tukamkamate mtu fulani, ukienda unaambiwa huyu ni mzawa. Mimi tukio moja lilimkuta mama yangu, alipigwa hadharani hapo mbele ya mwenyekiti, ofisi ya mwenyekiti, na hawa watendaji, mwenyekiti alikuwepo na hawa polisi jamii walikuwepo, lakini walivyoenda kwenda kumkamata mtuhumiwa wakakataa, wakasema ni mzawa. Namshukuru mwenyekiti wa kituo alimsaidia mama yangu. Wazawa jamani, wazawa, kila ukienda unaambiwa, ukipeleka taarifa nakwambia mzawa, huyu ni mzawa.
Kwa majina naitwa Tina Isa, natokea Majengo Mapya. Kero ni moja, viongozi wamechaguliwa, mwenyekiti na polisi jamii, lakini kwenye mtaa wetu sisi, jamani, sijui nisemeje hadi, yaani wizi umekuwa ni wizi, yaani unalala unaamka, mara kuku zimeibiwa, Unalala unaamka mara ndala hamna. Ukienda kushtaki kwa mwenyekiti, mwenyekiti anakuambia kwamba tutashughulikia hiyo kesi tutaishughulikia. Lakini ukija kuangalia unaenda kwa mwenyekiti hakuna investigation yoyote ambayo imefanyika. Haya. Kwa hiyo mheshimiwa, tunahitaji msaada wako. Sisi kama wananchi tunaumia.
Ndugu zangu, kata hii ya Mabatini yako mambo mengi sana ambayo lazima tuyafanye kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa salama. Tuzuie uhalifu kabla mambo hayajawa mabaya zaidi kwetu. Hamchukui hatua, mnasema nyinyi ni wazawa. Bila shaka hata watoto watakuwa wanalawitiwa, watakuwa wanabakwa, alafu hamsemi, mnasingizia ninyi ni wazawa. Niwaambie, hebu tuwasaidie watoto, tuwasaidie wakina mama katika kuzuia mambo ya kikatili, makosa kama ya ubakaji, makosa ya kulawitiana, makosa ya kushambuliana, makosa makubwa yale tusikubali yakazoeleka kwenye maeneo yetu. Kila mzazi ana jukumu la kumwangalia mtoto wake asiingie kwenye matukio haya ya kulawiti, kulawitiwa, matukio ya ukatili wa kijinsia kwa ujumla, kwa kuchukua hatua, kwa kutoa taarifa, kwa kukasirika unapomuona mtu anafanya vitendo vya kihalifu, sio kuwakumbatia wahalifu. Lakini mimi naomba niwahakikishie, jeshi la polisi tunahitaji kupata taarifa mbalimbali ili tuweze kuzuia vitendo vya kihalifu. Na mafanikio makubwa sana ambayo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tumeendelea kuyapata yametokana na taarifa mbalimbali tunazozipata kutoka kwenu. Niwaombe sana muendelee kuwa na imani na jeshi la polisi, tuleteni taarifa za makosa yote, na kwa sababu sisi tumetambua eneo hili likoje, na nawaahidi pia kwenye hicho kituo cha polisi cha Mabatini tutatafuta namna, pamoja na idadi yetu kuwa ndogo kwa sababu mbalimbali, tutatafuta namna tuongeze pia nini askari wawepo wa kutosha, ili waweze kuwakabili vizuri. Kileta za kuleta unadhibitiwa.